Diarra kaisha goma, hataki kucheza Yanga. Kaisha goma, hataki. Sio kama ameshagoma, sio mchezaji wao tena.
Amegoma?
Bwana ni Zaka za Kazi ambaye ameamua kuwavaa wananchi na kuwaingia maungoni mazima kweli kweli baada ya kumgusa kipenzi chao. Zaka za Kazi, wewe ni afisa habari wa Young Africans, ni swali hilo la kujiuliza, lakini tunafahamu wewe ni afisa habari wa Azam FC, wana lambalamba woka mikati ya jiji, matajiri wa kule Chamazi. Kwa nini ukatoa taarifa mbele ya vyombo vya habari kuhusiana na Djigui Diarra, kipenzi cha wananchi? Je, ulifanya kwa makusudi ama ulifanya kwa bahati mbaya ama uliamua tu kuwaingia maungoni wananchi na ulijua ukimgusa Diarra utakuwa umegusa panapotakiwa ama umegusa kwenye mshono? Hayo ndo maswali ambayo tunajiuliza. Lakini sasa, mwanamichezo mwenzetu, najua unataka kufahamu ukweli wa taarifa hizi. Je, ni kweli kama alivyosema Zaka za Kazi ya kwamba Djigui Diarra amegoma kurejea nchini Tanzania? Djigui Diarra amegoma kucheza tena Yanga? Djigui Diarra amesema mimi na Yanga basi? Hiko nafikiri ndicho ambacho nataka kufahamu. Sasa ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili uweze kupata ufafanuzi mzuri wenye small small details juu ya Diarra na Young Africans. Jina langu naitwa Cisco Dominic Salamba yupo hapa. Nafikiri bila shida wala shaka majibu yatapatikana leo leo na si kesho tena. Dominic Salamba, uko vizuri bro?
Niko vizuri kabisa, buheri wa afya.
Uzima upo na haulalamiki.
Mwenyezi Mungu ni mwema na ni mzuri kila siku na kila wakati.
Zaka za Kazi ameamua kidogo kuwagusa wananchi juu ya kipenzi chao Djigui Diarra, lakini tunafahamu vyanzo vyetu havijawahi kumwangusha mtu yeyote yule. Kwa wale ambao wanatufuatilia, ukweli wa mambo haya yako vipi? Ni kweli Zaka za Kazi yuko sahihi kwa mujibu wa vyanzo vyako, Djigui Diarra hawezi tena kurejea Yanga, Djigui Diarra haitaki tena kuisikia Yanga, ama taarifa za ndani na za uhakika kutoka Twiga na Jangwani zinaeleza tofauti? Na kama ziko tofauti, utuambie ni zipi taarifa rasmi kutoka Yanga.
Kwanza nafikiri pengine ningeanza kwa kuwaambia wadau wa soka kwamba kuna maisha fulani ambayo tunaishi Tanzania hapa ya kimpira mpira na nini ambayo ni ya Kitanzania tu, ni ya kwetu peke yetu, sio mambo ambayo unaweza ukayakuta kwenye medani za kimataifa, hasa watu ambao wanatumia weledi na kanuni katika maisha.
Okay. Yes. Yeah.
Hawa wenzetu wa mataifa makubwa huko nje Ulaya walishapiga hatua kubwa kifikra, kimitazamo, lakini pia hata kuheshimu taratibu na kanuni zilizopo katika kuendeleza taasisi zao ambazo wako nazo.
Okay.
Mambo haya ya kuweza kuchukua mchezaji akiwa na mkataba shore, alafu akaenda huku ukamwambia ana mkataba, ukanunua, ikatokea vurugu, huwezi kuyakuta barani Ulaya. Ulaya wanaheshimu mifumo iliyopo, kwa maana kwamba mchezaji lazima achukuliwe akiwa taratibu zote za msingi za kuweza kumsajili zikiwa zimekamilika. Kwa maana na mchezaji ataongea na timu nyingine ikiwa wakati rasmi wa kuweza kuruhusu aweze kuongea ukiwa umekamilika, na timu itaongea na timu nyingine ikiwa inaamini kwamba mchezaji fulani ana mkataba wake ambao hauruhusu kuweza kuzungumza nao.
Yes.
Kwa hiyo ni watu ambao wako very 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 smart, hasa katika mambo ya kufanya biashara ya mpira, kuhakikisha mchezaji mmoja anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sio kama mambo yetu unakuta kama pengine Wilson amesaini huku, unaambiwa yuko huku, kesho anacheza huku, mambo huwezi ukayakuta barani Ulaya. Kwa hiyo cha kwanza, Diarra ana mkataba halali na klabu ya Yanga. Ni mchezaji halali klabu ya Yanga, na Diarra kweli anahitajika na timu nyingi kutoka barani Ulaya ambazo zimetuma ofa, lakini hizo timu zimetuma ofa kwenye klabu ya Yanga, na klabu ya Yanga wana haki na wajibu wa kuweza kuzipitia baada ya kuwa wameangalia uzito wa ofa, lakini pia wakiwa wameangalia na umuhimu wa mchezaji kwenye timu yao, kwa sababu unapozungumzia miongoni mwa zile nguzo pila za klabu ya Yanga kwa saizi, huwezi ukaacha kumzungumzia Djigui Diarra.
Very sure. Kabisa. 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 Djigui Diarra, yes.
Amekuwa na mchango mkubwa sana ndani na nje ya kiwanja, discipline yake ambapo anaweza akaiorganize timu, anaweza akailinda timu na vitu vingine vingi ambavyo amekuwa akivifanya.
Very sure.
Kwa hiyo ni mchezaji muhimu, lakini pia Yanga wapo katika ngazi wanapanda kuelekea mafanikio ya juu. Ukikumbuka mazungumzo ambayo alizungumza rais wa Vipers, sawa, nani, Bwana Mulindwa, na rais wa klabu ya Yanga, alisema kwamba Yanga kwa sasa hivi imekuwa ni timu ambayo ikifanya vizuri sana katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, sio tu kwa maana ya kiwanjani, lakini hata kuweza kujibrand na kuwa na mifumo mizuri ya kiuongozi ambayo timu nyingi zingependa kufanya nao kazi.
Kabisa. Yeah.
Ndio maana hata yeye Mulindwa ameamua kuwauzia Allan Okello Si kwa ukubwa zaidi ya ofa walioitoa, lakini ameangalia focus, determination na malengo ya klabu walionayo, akireflect au akihusianisha na kijana Okello na maisha yake ya soka, kwa sababu anakiri kweli alikuwa na ofa zaidi ya mara mbili kutoka timu nyingine, lakini alikuwa haoni clear future ya mchezaji na kuona kwamba the safe place ambako anaweza akampeleka akapata nafasi ya kucheza na akafikia malengo yake ni klabu ya Yanga.
Okay. Yeah.
Kumbuka timu kama na Simba nayo ilikuwa ishapeleka ofa.
Simba walianza muda sana.
Wale walikuwa wameanza kupeleka ofa muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba smartness, mazingira ya klabu, mipango walionayo ndio inayowafanya waendelee kutamani kupanda.
Yes.
Ametua Depo Tanzania, muda wote anakwenda kutambulishwa. Amesajiliwa kwa gharama kubwa, anatoka nchini Poland kwa utaratibu anakuja, maana yake wanatamani waendelee kutengeneza. Kwa hiyo kwanza kabisa ni watoe hofu wananchi kwamba hilo jambo halipo, lakini siko tayari kuingia kwenye kujibu hawa wasemaji. Wakati mwingine wanakuwa wana mambo yao binafsi na ndio kazi zao hizo.
Okay. Sawa.
Sasa kwa hiyo ni watu ambao, lakini kimsingi taarifa ambayo mimi ninayo na mnanifahamu, sio tu kwenye tetesi, taarifa za msingi mtazipata hapa hapa ambako tuko hapa, mtazipata.
Sawa.
Diarra kwa taarifa rasmi kabisa anaingia usiku wa leo kuja kuungana na wachezaji wenzake kwenda kujiandaa na mchezo dhidi ya Ahly. Kesho asubuhi Diarra ataonekana katika nchi ya Tanzania akiwa ameanza mazoezi.
Okay.
Anaongea ni Chifu Nzobane Kamazungu Mfela, baada ya kuwa nimethibitisha kwa kufanya mazungumzo katika maeneo yote.
Kama Zoom Fela.
Mimi napiga nje ndani kwa taarifa. Anajiandaa, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wana discipline ya hali ya juu na ambao wana mapenzi makubwa na klabu ya Yanga, na hata jana alikuwa anafuatilia kwa ukaribu mchezo unaoendelea dhidi Yanga dhidi ya Azam na kuweza kuchukua kombe.
Yeah. Kabisa. Azam FC.
Kwa hiyo ni mchezaji halali, na kama ikifikia hatua ataamua kuondoka, basi ni baada ya kuwa amekaa na viongozi wake wamezungumza na kufikia. Na uzuri yule ni mchezaji, hawezi kukaa Yanga milele, lakini ataondoka kwa utaratibu, huku kila upande ukiwa unapata faida kwa namna moja ama nyingine.
Yes. Yeah. Ama nyingine.
Lakini Diarra bado yupo, msimu huu ataendelea kusumbua, na hata wale ambao pengine walikuwa wanatamani aweze kuondoka wasubirie wakati mwingine. Bwana Cisco,
Diarra bado yupo na yupo yupo sana, ogopa matapeli chuma kitatua usiku wa leo pale mitaa ya Twiga na Jangwani, watakipokea kabisa vizuri bila shida, na moja kwa moja kitatua kambini kuungana na wenzie kujiwinda dhidi ya Ahli ya pale Misri, na kisha kitaonekana kwa umma. Uzuri mchezo wa mpira wa miguu hauchezwi sebuleni wala hauchezwi gizani. Mchezo huu bwana ni mchezo wa wazi. Tutaona je, Diarra atakuwepo ama hatokuwepo tena, na je, yale yaliyozungumzwa na afisa wa habari wa Azam FC juu ya Djigui Diarra yana nguvu kiasi gani, ama ilikuwa tu nipe nikupe, uongo tupate, tuendelee kufurahia maisha yetu kivyetu vyetu. Kwa nini unafikiri afisa habari wa Azam Zaka za Kazi ameamua kutoa taarifa kama hizi? Nini hasa lilikuwa lengo lake kwa mtazamo tu wa kawaida? Je, ni kuharibu kidogo sherehe za ubingwa wa Yanga kwa maana ya kule visiwani Zanzibar, ili wananchi wawe na mawazo juu ya Diarra, ama ilikuwa ni kwa namna tu ya kubadilisha na kuchepusha mada kuhusiana na kipigo chao dhidi ya Yanga kwenye mikwaju ya penalty, ama ilikuwa ni furahisha genge na sisi tusikose la kuongea, ama nini hasa ambacho nahisi kilifikiriwa zaidi na afisa habari wa Azam na kukizungumza mbele ya vyombo vya habari
kwanza nikiri kwamba Zaka ni miongoni mwa marafiki zangu wakubwa na ni wa mikoani mwenzangu.
kabisa?
Sisi tuna msemo wetu tunatana wa mikoani, sisi ni watu wa mikoani, watu wa mikoani.
Yeah. Wa mikoani.
Yani anakumbuka nikiongea watu wa mikoani nini nakuwa namaanisha. Na ni brother ambaye binafsi nimekuwa nikimhusudu sana kwa sababu ana mchango mkubwa katika mpira wetu na anajua mambo mengi sana.
Yes. Kabisa, kabisa, kabisa.
Yani miongoni mwa watu ambao unaweza ukasema ni Google search ya mpira, anaona ni Zaka za Kazi.
Yes. Yeah.
Anajua mambo mengi sana kuhusiana na mpira, lakini pia ameuishi mpira na ameufanyia kazi mpira, na ni miongoni mwa watu wazuri waungwana ambao binafsi nimekuwa nikipenda kuwaona wakiendelea kupiga hatua, kwa sababu ana deserve kuwa katika nafasi ambayo yuko nayo. Kwa hiyo najua jana kwa nini amezungumza vile alizungumza, kwanza alikuwa na mimi kwa mtazamo wangu sasa hapa na Ninamzungumzia Zaka kwa ambavyo unavyomfahamu.
Yes.
Jambo la kwanza, hakufurahishwa na matokeo ya jana kwa namna moja ama nyingine, kwamba anajua ndio ulikuwa wakati ambao pengine wao walikuwa wanatakiwa waweze kuchukua lile kombe, na ukizingatia kwenye siku za karibuni katika mechi za fainali hawakupata matokeo dhidi ya Yanga katika siku za karibuni.
Okay. Yeah.
Lakini pia jana ukiangalia mechi ile ilikuwa ni mechi ambayo kwa haraka haraka ni kama ilikuwa imeenda kwa Azam, ni kama Azam walikuwa na bahati nayo. Ukiangalia ile tukio ambalo limetokea dakika zile za mwisho zile za kadi ile issue ya penalty, issue ya penalty nazungumzia anakwenda kuokoa ule mpira Aishi Manula, lakini pia bado walikuwa pungufu, lakini Yanga akashindwa kuja na kucustomize na kupata matokeo.
Ya Baka. Okay.
Wamekaa kwa wakiwa wachache kama kwa dakika 45, kwa sababu dakika 30 wako nusu inampungua mtu mmoja na dakika 15, kwa kama 45, kama kipindi kizima cha mpira na wanacheza na Yanga, lakini bado waliweza kuvumilia na wakaweza kwenda katika dakika, katika hatua ya matuta ambako isivyo bahati hawakupata matokeo. Kwa hiyo hakufurahishwa na akiwa sehemu ya benchi la ufundi, akiwa sehemu ya management hawezi kufurahia.
Yeah.
Kwa hiyo jambo la kwanza halikuwa anaweza kuongea chochote cha kukera na kuudhi, kama ambavyo hakufurahishwa na kuona nani mchezaji bora wa mashindano akipewa nani? Akipewa Max Nzengeli, na pengine alitegemea kuona Himid Mao, nilifuatilia akiweza kupewa ile tuzo ya mchezaji bora, lakini pia akatofautiana au alikuwa na support kuweza kuona Aishi Manula anapewa tuzo badala ya Mshery ambao wengi walikuwa wanazungumza.
Maxi Mpia Nzengeli.
Kwa hiyo alikuwa kama ipo katika wakati ambao akiwa ana hasira, ana jazba kutokana na kukosa matokeo.
Yeah.
Lakini pia ni njia ambayo anaweza akaitumia pia kuweza na nyinyi kuweza kuwatia katika mawazo, kama uliweza kuzungumza hapo kwamba sisi tumekosa kombe, mnakwenda kushangilia, basi na nyinyi nawapiga na hata ukiangalia alivyokuwa anaizungumza, alikuwa anaizungumza sio Zaka wa mikoani anayemjua mimi. Alikuwa anaizungumza Zaka ambaye ametoka kupoteza mechi ya fainali.
Ya fainali.
Kwa hiyo wakati mwingine zinakuwa ni lugha za kuweza kuchagiza, lakini ninaamini kwamba anajua uhalisia kwamba Diarra ni mchezaji wa Yanga na hana namna yoyote ambayo anaweza kagoma kuja kwenye timu huku akiwa amekwenda kutumikia national team, huku akiwa ameondoka akiwa na stake zake zote, huku akiwa ni kipa ambaye anaheshimika sana, huku akiwa na mkubwa kupata namba, huku akiwa haidai Yanga hata 100 katika usajili au kwenye bonus.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kuona. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa tu ni katika mazingira ya kutaka kusherehesha na kuzungumza, lakini uhalisia ni kwamba Diarra yupo na anarejea leo usiku na kuanzia kesho ataungana na timu na kuendelea na majukumu yake ya msingi ili kuweza kuwafikishia malengo ya wananchi walionayo. Huyu ni miongoni mwa makipa bora kuwahi kutokea. Nilishawahi kuzungumza binafsi na mimi ndio kipa bora wa kigeni kuwahi kutokea katika nchi yetu. Tuko naye safari hii, lakini pia ameweza kudhihirisha kwamba sio tu katika nchi yetu, ni miongoni mwa makipa bora kwa sasa barani Afrika ambao wana uwezo wa hali ya juu na viwango vya hali ya juu ambako wanaweza wakachezea timu yoyote, si tu Afrika na baadhi ya timu kule barani Ulaya.
Na hapo SALAMBA, kwa namna gani sasa turudi kwenye uhalisia, Young Africans wanamhitaji Djigui Diarra hasa labda kwenye majukumu ya kimataifa na mambo kadha wa kadha, ni kiwango gani unahisi?
Yaani kwa hatua ambayo Yanga anaiendea saa hizi wanamhitaji Diarra kwa 100%. Yaani there is no option.
Okay.
Yaani Yanga katika mechi hizi tatu nne alizonazo, unazungumzia mechi mbili za Ahly, unazungumzia mechi moja ya FAR Rabat ugenini. Acha hizi mechi tatu hizi. Ahly home and away, FAR Rabat ugenini, Morocco. Morocco hii ambayo wakati mwingine ina magumashi, tumeweza kushuhudia baadhi ya matukio hata katika michuano ya AFCON. Mimi binafsi miongoni mwa watu ambayo siamini kwamba Morocco angetakiwa kuweza kufika hatua ya nusu finali, kwa sababu sawa anafunga magoli mengi ya uhalali mazuri, lakini anapata faida nyingi ambazo ziko nje ya mpira, hata mechi dhidi ya Cameroon na mechi nyingine huko nyuma.
Sawa.
Kwa hiyo kwenda kucheza katika ardhi ya Morocco sio jambo dogo sana.
Yeah.
Kwa hiyo unahitaji upate kipa ambaye anaweza kuendana na ile pressure na ile atmosphere ya kiwanja.
Yes.
Niliweza kumshuhudia kule Algeria ambapo aliweza kufanya katika mechi ya fainali, niliweza kumshuhudia maeneo mengine South Africa na maeneo mengine. Ni kipa ambaye anakupatia zaidi ya golikipa. Ni kipa ambaye anapenda mechi ngumu zenye pressure kubwa. Ni kipa ambaye anaweza kucheza na hao Waarabu.
Yeah.
Kumbuka hata akiwa kwenye timu ya taifa ya Mali, mambo ambayo alikuwa anayafanya. It's more than a goalkeeper. Kwa hiyo ni pure mtu ambaye unamhitaji ukiwa katika mazingira magumu ya kiushindani.
Yeah.
Mechi dhidi ya Ahly, there is no way you can kipa mwingine zaidi ya Diarra. There is no way you can kipa mwingine zaidi ya Diarra kwa sasa.
Way.
Kwa Kutokana na ana vitu vingi sana, uwezo wa kuweza kupoteza muda, kupunguza pressure, kupanga defense yake, kusoma upinzani, ana vitu vingi sana. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa vijana ambao wana talenti kubwa kutoka bara la Afrika. Kwa hiyo Yanga wanamhitaji kwa 100% kwa sasa.
Na sorry, tutazame hivi pia. Ndugu yetu kijana wetu hasa mimi ni ndugu yangu wa damu kweli kweli kutokea pale Morogoro mji Kasoro Bahari, kwa maana Aboutwalib Mshery, kwa namna ambavyo ameonyesha kiwango bora kule visiwani Zanzibar, unafikiri ikitokea Djigui Diarra amepata timu nyingine, ofa imekuwa kubwa, akaondoka, atoshi kuipambania klabu ya Yanga, italadhimu pia Young Africans kutafuta kipa mwingine labda wa ndani au wa kimataifa kuja kusaidiana naye kijana huyu?
Kwa malengo ambayo wako nayo Yanga na mipango walionayo, Mshery ni kipa mzuri sana ambaye anaendelea kukua. Mshery ambaye alikuwa yuko Mtibwa sio Mshery ambaye yuko Yanga sasa.
Okay.
Kuna vitu vingi amebadilika, confidence ya Diarra imeweza kuingia, ameweza kuona jana katika hatua kwenye penalty yeye ameweza kuamua kwamba libakie Jangwani kwa sababu ya ile sababu alikuwa ameweza kuisave, utulivu wake golini, kuna vitu ana improve.
Yeah.
Kwa bado namuona akiwa na miaka miwili mbele ili afikie kwenye kiwango ambacho alikuwa anahitaji. Huyu Diarra tunamzungumza sasa hizi yupo kwenye 30. Sasa jiulize akiwa na miaka 26 7 alikuwa yuko wapi?
Yeah.
Hakufikia ile level. Lakini sasa katika miaka 30 ndio amemachua na amekuwa na uwezo wa juu na confidence ya juu sana. Kwa hiyo kuna wakati nafasi ya goalkeeping kadri unavyozidi kuendelea kwenda mbele ndio unakomaa na kuongeza ujasiri na maamuzi. Kwa hiyo namuona Mshery akihitaji miaka mingine miwili au mitatu mbele ili kuwa sasa kutosha na kuweza kuaminiwa na kupewa milingoti bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo Yanga hata kama ikitokea Diarra ameondoka mwisho wa msimu, watahitaji kupata golikipa mwingine mkubwa ambaye atakuwa anafanana na Diarra ili kuweza kukimbizia mataji ya nje. Kwa maana kwa sasa hivi Yanga mataji ya ndani sio bali yao, wanachukua wanavyotaka, iwe bara, iwe Unguja, iwe Pemba, kote wanachukua wanavyotaka, iwe South Africa, wanachukua tu mataji. Lakini sasa hivi wanapambana na kuweza kutengeneza au kusimenti ukubwa katika medani ya kimataifa, hasa katika kombe au katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo naamini kwamba Mshery anahitaji apewe muda miaka miwili miaka mitatu mbele.
Sawa bana, ukisubiri liive wenzio ndio hivyo tena, unakula na chumvi. Na umepata kusikia mengi na mazuri ambayo tumezungumza hapa. Mimi pamoja naye Chifu Nzobane Kamazumu Fela Dominic SALAMBA, zile small small details, taarifa za uhakika hizo ishi nazo, subiri jioni leo chuma kitue, mambo yawe mazuri. We, nani alikwambia Djigui Diarra hataki kucheza Yanga Afrika? Jina langu naitwa Cisco, nyuma ya kamera ni Uncle Vuba, na mimi sina la ziada, itosha kusema waila lika masalam.
Masalam.